Hii hapa ni Ajira Portal ambayo tovuti ya serikali ambayo inatangaza kazi zinazojitokeza serikalini. Ukiangalia hapa mfano accounting kuna kazi tatu, banking kuna kazi nne. Ukiangalia kazi ni chache sana ukiangalia hapa. Na hii hapa ni Upwork ambayo watu dunia nzima huwa wanakuja kuposti kazi na kuomba kazi katika hii website ya Upwork. Sasa nitakuonesha, nitakwambia kwa nini utumie Upwork badala ya kutumia hii hapa Ajira Portal, kwa sababu hii Ajira Portal kazi zake haziwatoshelezi Watanzania wote. Sasa mbadala wa kutumia Ajira Portal, jaribu kutumia Upwork, itakuletea matokeo kama mimi ilivyoniletea matokeo. Sasa kwa nini utumie Upwork? Kwa sababu Upwork kwanza inahusisha kazi za aina zote. Sasa kuna watu wana kazi ambazo ukiangalia katika hii website ya serikali ya Ajira Portal hazipo, yani hazipo. Mfano kuna watu ni graphic designer, kuna watu social media manager, kuna watu wana skills ambazo hazipo. Sasa sehemu ya kuapply hizo skills zako ni huku Upwork, kwa sababu Upwork ina freelancers zaidi ya milioni 18 ambao wamejisajili hapo, lakini ambao wapo active ni wachache sana. Alafu huku Upwork wanakulipa vizuri, average payment huwa ni dola 39 per hour, au unaweza ukasema labda dola 15 per hour kwa sisi wa Afrika. Kwa hiyo huku Upwork ni rahisi kulipwa vizuri kwa sababu unalipwa kwa saa, huku unalipwa kwa mwezi. Kwa hiyo hii ni mbadala mzuri wa kupata kazi. Pia huku kuna client wengi sana. Mfano kuna client, yani watu ambao wanahitaji watu wa kuwasaidia kazi zaidi ya 800,000. Sasa na kazi zinazokuwa zinapostiwa Upwork ni kazi nyingi sana, zaidi ya kazi kwa siku ni zaidi ya kazi 100,000 zinapostiwa. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye unatafuta kazi, ni rahisi kupata kazi kupitia Upwork. Pia kitu kingine ukiangalia Upwork, wateja wengi wanatokea au tunaita client wengi wanatokea Marekani. Marekani ndio wanaongoza kwa kuajiri Upwork. Kwa hiyo kama wewe ni freelancer na una zile skills ambazo unaweza ukazi apply dunia nzima, nimezitolea mfano hapo awali na nitazielezea katika video nyingine. Kwa watu wa Marekani ni rahisi sana mtu kulipa dola 10, 15, 20, 30 kwa sababu kule ni hela ndogo tu, lakini kwa sisi Tanzania inaonekana ni hela kubwa. Kwa hiyo kuna freelancers wengi, lakini ukiwa na skills ambazo zitakufanya uwe tofauti na watu wengine au ukitoa huduma ambazo zinakufanya uwe tofauti na watu wengine, ni rahisi sana kupata kazi Upwork. Mimi mwenyewe ni shahidi, nimejaribu kufanya kazi nyingi nyingi Upwork ambazo zimenipa matokeo makubwa. Kwa hiyo au zinakuwa zinapostiwa kazi nyingi kila siku, kila saa, kila dakika zinapostiwa. Huku ni kazi mpaka zije kutangazwa katika serikali. Kwa hiyo wakati unasubiri kutafuta kazi huku katika website ya Ajira Portal, ni vyema ukatumia hii hapa Upwork kuweza kutafuta kazi ambazo zitakusaidia, kwa sababu huku Upwork kuna kazi nyingi nyingi ambazo huwezi ukazikuta. Mfano huku utakuta sana sana zile ambazo tumesoma vyuoni, lakini katika Upwork utakutana na kazi kama web development, mobile, software development, kazi kama za writing, administration support, design and creative, sales and marketing. Kuna kazi nyingi sana ambazo unaweza ukazifanya ambazo sehemu nyingine hazipo. Na ukiangalia katika Upwork client au kazi zinazidi kuongezeka kila miaka inavyozidi kwenda, ni kwa sababu Ni kwa sababu dunia inazidi kuadapt katika mazingira ya tech, kwamba sasa hivi kila mtu ana simu, kila mtu anaweza akatumia kompyuta, kila mtu ana internet, anaweza akatumia Upwork. Mfano mimi nikiwa nahitaji mtu wa kunisaidia labda kunitengenezea poster au thumbnail au labda kunitengenezea, kunidesignia website, siwezi kuhangaika kuanza kutangaza nafasi za kazi. Nitaenda moja kwa moja Upwork, nitaposti pale kwamba nahitaji mtu wa kunitengenezea website, nitampata, nitafanya naye kazi, nitamlipa, tutamaliza. Upwork ndo inavyofanya kazi hivyo. Kwa hiyo ukiangalia watu wengi wanaolipwa Upwork ni kwa sababu ni rahisi sana, na Upwork inalinda au inaongeza uaminifu au inakuwa kama mtu kati ya freelancer au anayetoa kazi na anayefanya kazi. Kwa hiyo huu Upwork ni mbadala mzuri sana wa kutumia, ni mbadala mzuri sana wa ajira. Kama unatafuta kazi, kama hauna kazi za kufanya, Upwork ndo sehemu nzuri sana ambayo unaweza ukatafuta kazi. Kuna kazi nyingi hapa ukiwa unaingia katika Upwork unaweza ukasearch hapa, labda ukasearch labda agriculture, labda wewe umesoma SUA. Ukisearch neno agriculture utapata kazi nyingi za agriculture ambazo zina nani, ambazo unaweza ukazi apply zikakusaidia. Sasa mara nyingi huku tuna apply zile kazi ambazo tunaziita digital, kwamba unaweza ukaifanya ukiwa sehemu yoyote, lakini huku serikalini tuna apply zile kazi ambazo ni physical, kwamba lazima uende ofisini, lazima uende katika kituo chako cha kazi, yani ni lazima uende kazini ili uweze kufanya hizi kazi. Lakini hizi hapa unaweza ukazifanya ukiwa sehemu yoyote, ukiwa nyumbani, ukiwa kazini, ukiwa shuleni, chuoni, ukiwa sehemu yoyote ile unaweza ukafanya hizi kazi na zikakupa matokeo. Zikakupa matokeo ya uhakika, kwa sababu unapokuwa unazifanya hizi kazi ni una uhakika wa kunani, una uhakika wa kupata, wa kuzipata kwa sababu ni nyingi na ni inakuwa ni nani yako, ni rahisi kuapply ile taaluma yako. Hizi unaweza ukazifanya ukiwa sehemu yoyote. Kwa hiyo unatumia ili mradi tuwe na simu, PC yako na internet, sehemu yoyote unaweza ukafanya hizi kazi. Kumbuka vitu vya msingi ambavyo unatakiwa uwe navyo ni simu, PC na internet. Kwa hiyo ni vitu vya msingi ambavyo unatakiwa uwe navyo. Pia katika matumizi ya sasa hivi ya hivi vitu unatakiwa uwe na uweze kuelewa katika kuelewa matumizi ya internet na kuelewa baadhi ya matumizi ya hizi tools ambazo ni software tools ambazo zinatumika kwa sasa, mfano ChatGPT, mfano Canva, mfano hizi AI tools hizi zitakusaidia ili uweze kufanikisha huko. Kwa hiyo huu ni mbadala wa Ajira Portal. Hii itakusaidia kuweza kupata kazi nyingi ambazo unaweza ukazifanya kwa muda wako wa ziada. Hii Ajira Portal inakutaka utume maombi, uitwe kwenye interview, uripoti kituo cha kazi ukibahatika kupata kazi. Lakini hapa unaweza ukawa unatafuta ajira yako, unatafuta kazi kwa part time. Ukishapata kazi unaweza ukananilio au unazifanya, unafanya kazi, unamaliza, unalipwa. Kwa hiyo kuna watu wanaishi kwa kufanya hivi, kwa kutafuta kazi huko Upwork na kuzifanya, wanalipwa, wamemaliza. Kwa hiyo hiyo ndo njia. Ukiingia Upwork unaweza ukasearch kitu ambacho wewe mwenyewe unatamani kukifanya au umekisomea. Labda umesoma sheria, umesoma mambo ya kilimo, umesoma accountant, umesoma Umesoma labda web design, C programming, chochote kile ulichokisomea, ukiingia hapa una search. Ukisha search utaona kazi ambazo zimepostiwa na clients, utatuma proposal na kuapply. Kama unahitaji kujifunza jinsi ya kuweza kupata hizo kazi kwa njia rahisi na ambazo hazina mambo mengi, kuna kozi ambayo nimeiandaa ambayo itakusaidia kuelewa jinsi ya kuomba kazi Upwork na kuweza kupata kazi Upwork. Nitafute WhatsApp kwa namba 0693880325. Nimeweka hapo kwenye description 0693880325. Nitakupa mwongozo jinsi ya kuweza kujiunga na Upwork, jinsi ya kuweza kujua kazi ambazo zina wateja wengi, kujua kazi ambazo namna ambavyo unaweza ukatuma proposal, jinsi ambavyo unaweza ukapata wateja wengi na jinsi ya kufanya kujaza profile yako ili iweze kukubalika au kuvutia wateja wengi zaidi. Nitakuelezea pia na subscription za programs kama Canva unaweza ukaipata ukihitaji Canva Pro, ukihitaji ChatGPT Premium utapata na vitu vingine vingine vingi. Nitafute WhatsApp nitakupa mwongozo, lakini hii video ilikuwa inakuelekeza kwamba mbadala wa kutumia Ajira Portal ni Upwork, ambapo unaweza kupata kazi nyingi tofauti tofauti ambazo huwezi ukaziona huko kwenye Ajira Portal. Japokuwa Ajira Portal sawa ni nzuri kama unatafuta kazi za kuajiriwa ambazo utakuwa unaenda ofisini au unakuwa na uhakika wa mshahara wako wa kila mwezi, unaweza ukatumia hizi za Ajira Portal, lakini wakati huo huo unasubiri hizi kazi au tayari una hizi kazi, unaweza ukatumia Upwork kuweza kutafuta kipato chako cha ziada. Nimeweka maelezo hapo kwenye description, unaweza kuyafuatilia ili tuweze kuwasiliana zaidi na kujifunza zaidi kwa kuangalia video zangu nyingine ambazo nimeposti hapo.